Haya, wacha nimpigie huyu bwana Omar, anaitwa Tajiri Omar.
Tajiri ama tajir.
Imeandikwa Tajiri, but you can ignore the I kama wataka.
Okay.
Ehe, ikopi line ya simu ndio hii hapa ama ni gani? Unajua imenipotelea hapa, nafikiri kwamba ni kwa hivyo tunamtafuta bwana Tajiri Omar atueleze mambo yake pale.
Gidi.
Bwana Tajiri,
Yes, Gidi.
unaitwa Tajiri ama Tajir?
Tajiri, tajiri ya pesa.
Tajiri ya pesa. Kwa hivyo tuseme wewe ni tajiri, eh?
Nashukuru. Hata I think my dad was not wrong to call me that name.
Wow, pongezi sana, pongezi sana bwana Tajiri. Sasa bwana Tajiri, nini nilitokea kati yako na Wambui jamani?
Haki tena hiyo story. Unajua unaweza kaa hivi mpaka ukakuta kwani wanawake ni kitu gani huwa wanataka. Sasa unanisikia?
Tunakusikia vizuri.
Sasa mimi tulipatana na Mercy Wambui kwa muda, alafu by that time mimi I was working in Watamu na ikabidi akawa kidogo ni mgonjwa, ikawa niende Nairobi, nikae Nairobi mpaka nimpeleke hospital huko Mwea. Kuna hospital ingine ya missionaries in Mwea. Nikampeleka huko akafanyiwa operation, akakaa huko.
Alikuwa anaugua nini?
Yeye alikuwa anaugua tu uti ya mgongo. Sasa ikabidi afanyiwe operation.
Okay, kisha baadaye?
Tukarudi kwa nyumba Ngong, tukaenda mpaka kwa wazazi wake mwanzo in Sagana.
Okay, bwana Tajiri, ningeomba ufupishe story kwa sababu ya muda. Kwa hivyo tuambie tu nini ilitokea mkakosana.
Okay, kitu ile ilitokea kwa kweli ni ile baada tu ya kuwa yeye yuko Kikuyu kwa vet course, mimi nami nikawa nimeitwa Malindi. Sasa ile kuitwa Malindi, na mimi nikampigia simu nikamwambia I'm going to Malindi because kuna deal ile ambayo nilikuwa nimeweka na nimeitwa, kwa hivyo ni job, naenda job. Naenda job. Akasema hapana, wewe uko na mwanamke wewe, sijui nini. Unajua hiyo ni story ambayo yani jibu unashindwa kwani
Yaani aamini umeenda kazi, umeenda kazi, anaamini uko na mwanamke huko.
lakini mbona mimi sikuamini yeye yuko na mwanaume wakati anaenda Kikuyu?
Wakati alienda nini course vet.
Sasa basi tumekaa namna hiyo, yeye yuko Nairobi, mimi niko Mombasa. Lakini sasa nikiangalia huku sasa nyumbani, my mom is always asking me where is Wambo?
Wambui alienda wapi Wambo?
Sasa mimi nashindwa, nikijaribu kumwongelesha anasema oh, sijui. Anaambia sasa, anaambia my sisters, anaambia my mom, oh, sijui tajiri yuko na mwanamke ambaye mimi namuona kwa WhatsApp ananipigia simu huyo mwanamke ananitukana. Sasa unajua kuna watu wanaweza kuvurugia na wewe mwenyewe kama ni mjinga.
Lakini Tajiri, wacha nikwambie. Unajua wanawake huwa ni wajanja sana. Hata ingawa wewe nimesikia ukisema ati umesema ati haujui what women normally want, eh? Lakini wanawake pia huwa wajanja sana. By the time anakwambia uko na mwanamke hapo Malindi, huenda kuna uchunguzi fulani amefanya, eh?
Ndio. Hakuna. Bibi unacheka?
Hakuna, unasema hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Kwa hivyo wewe unaamini hakuna na hakuna.
Hakuna. Hizo ni ngonjera tu, hizo ni ngonjera alikuwa anapiga. Hakuna.
Hakuna mwanamke yote ambaye amekuwa akiongea naye.
Pengine labda kuna mwanamke alikuwa akiongea naye, lakini sasa ni yeye aliwekwa kwa box tu kwa sababu atolewe kwa hiyo nyumba.
Na nani huyo sasa?
Pengine na mwanamke.
Na
Unajua, you never know. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema huenda kuna mwanamke ama wanawake ambao wanakutaka, kwa hivyo wanatumia hiyo mbinu aondoke ili waingie.
Kwa sababu kuna mwanamke aliniambia, kama oh, kuna mwanamke wako sijui nini, na hata nashindwa huyu mwanamke unaisema ni mwanamke gani, lakini kuangalia she is one of my friends. She is one of my friends, na hata kukutana naye sijakutana naye macho kwa macho hivi.
Atakuwaje rafiki yako ndio hujakutana naye?
We Gidi, don't you have friends in Facebook, in any site?
Social media eh.
Yeah, well, in social media. So you can have friends that you can just change idea.
Kwa hivyo huyo mwanamke ni friend wa Facebook.
Tena she is a friend to my friend. Alafu akawa anajiask friendship, tukawa we are friends.
Hiyo ni mutual friend wanasemanga hivyo kwa Facebook pale.
Yeah.
Kwa hivyo huyu inaonekana anakunyemelea, kwa hivyo anataka kufukuza bibi yako ili aingie.
Na nilimwambia please stop nonsense because you are talking to my wife.
Na ameshindwa kustop the nonsense.
I don't know.
Aya, tulia bwana tajiri, tunataka kupigia Wamboi tusikie her side of the story na tusikie anasemaje ili tuweze kujua vile mnaweza kupatana. Lakini kama vile nimekwambia, huenda labda anajua unanyemelea mtu mahali. Shikilia hapo, usikate simu tajiri eh?
Sawa.
Unajua wanaume huwa wanajifanya wajanja. Wao wanawake ni wajanja kutushinda jamani. Huyu tajiri aseme tu kweli. Hataki niambie ukweli. Unajua tajiri haamini mwanamke anaweza jua anafanya kitu. Haya, wacha tumtafute Wamboi. Kwa hivyo ningependa kumpigia Wamboi tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na bwana tajiri hapa.
Please enter your complete PIN number.
Wanaomba Wamboi aweze kushika simu yetu. Kile ambacho nashangaza, huyu jamaa anasema eti Wamboi naye aliitwa kufanya kosa pale VETA ya Kikuyu.
Ngai monene na mũturi wa Isiraeli, ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhota.
Halo Wamboi. Hello.
Hello.
Naongea na Wamboi.
Eh, nzuri sana.
Habari gani? Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna shabiki wetu mmoja ametutumia SMS hapa akituambia ni kama labda alikuwa amekukosea kidogo na angependa kukuomba msamaha.
Mm.
Anaitwa Tajiri Omar.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oi. Wamboi amekata simu hapo. We. Ololo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tajiri. Hey, Tajiri.
Yes.
Nimetaja tu jina lako hivi akakata kwa. Si umemsikia? Umesikia sauti yake?
Nimesikia.
Amekata mara moja. Ni yeye huyo eh? Amekata mara moja.
Amekata na naona anapiga kwangu.
Oh, anakupigia?
Na my other number.
Labda anataka kusomea. Unaweza ishika tukisikia ama unaonaje?
Hata sishiki. Kwa nini yeye kushika hiyo na amesikia jina yangu?
Okay, labda anataka kukuuliza tu kwa nini ume
Hapana, it's better angesikiza unamwambia nini?
Kwa hivyo ungeomba nimpigie tena.
Mpigie na kama achukui ni sawa tu.
Haya, tulia kidogo basi nijaribu kumpigia.
Sawa.
Ama labda pia unaweza shika hiyo simu yake umwambie shika simu ya Gidi alafu tuongee. Ama unaona hiyo itakuwa ngumu? Haya, lakini usikate hii simu yako kwa sababu hii ndio simu tunatumia.
Nimekata.
Wacha nimpigie tena eh. Okay, wacha nimpigie. Unajua Wamboi sasa nataka kumpigia kumsomea. Unanipeleka Radio Jambo.
Please enter your complete PIN number.
Hey, hey, eh? Eh? What's wrong with you? Uko na akili wewe? Eh?
The number is not answering.
We,
Please enter the number you wish to call and then press.
sijui kwa nini Wamboi ashike simu yetu. Wambo, tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuongea. Sisi hatuna ubaya wote, tunataka kusikia tu your side of the story. Huenda labda huyu tajiri ametudanganya, na tunaomba tu tuweze kusikia upande wako ili tuweze kujua vile tunashughulikia kesi yako, kwa sababu tajiri anasema angependa mrejeshe uhusiano pale, na anasema kwamba hana mtu yote maeneo ya Malindi. Kwa hivyo acha nijaribu mara nyingine tena
Please enter your complete PIN number.
ili tujue kunaenda vipi. Kwa hivyo Wambo, tafadhali, ikiwa labda unatusikiza, shika simu yetu tafadhali.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Halo Wamboi,
Mm.
pole sana, tulikuwa tumekupigia simu bila kufahamisha, lakini ni kwa sababu huyu ndugu ametulilia hapa, anasema angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm.
Anaitwa Tajiri, si unamjua?
Nishasahau mambo yake. It's now 4 5 years.
Ah, ni miaka 5 tangu mwachane.
Mm.
Ah, kwa hivyo kwa sababu yeye anatuambia mmekuwa kwa ndoa for 4 years. Kwa hivyo mliachana 4 years ago.
Mm.
Ah, kwa hivyo mambo yake ulishasahau.
Kabisa.
Na labda ushapata mwingine
Sijapata lakini simtaki.
au mtaki, eh?
Eh.
Ah, okay. Ilikuwa ni vyema hivyo kujieleza kwa sababu yeye ametuambia, anatulilia, anatuambia tafadhali pigia Wambo ili muongee. Kwa hivyo Tajiri,
Yes please.
kwani umeshtuka na msimamo wa Wamboi?
Hapana, sijashtuka. Hiyo ni maisha, ni kawaida.
Amesema kumbe mlikosana miaka 4 iliyopita, tuko najua hilo. Na anasema hata alikuwa ashasahau mambo yako
Ashasahau mambo yangu.
kwa sababu ni miaka 5. Yuko hapa, muulize.
No, it's okay. Kama yeye, unajua siwezi kuingia ndani ya moyo wake. So it's mimi nilikuta kitu ambayo at least ni kitu ya kupatanishwa through jambo, but since anasema kama yeye hawezi, siwezi kuingia ndani ya moyo wake kwa kweli.
Okay, so ungejaribu tu kumuongelesha basi, ndio yuko kwa line.
Yuko kwa line?
Ongea.
Masi,
Nakusikia?
habari yako?
Nzuri.
Anyway, unajua right now mimi kama ni kuingia ndani ya moyo wako kwa kweli
Sio, wacha kunisumbua, unasikia?
nakusumbua.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tajiri Wamboi ameshakata simu.
No, it's okay, wacha ikae.
We, okay. Unajua sasa mmetuweka mahali pagumu kwa sababu vile huyu mrembo anaongea ni kama mliachana kitambo sana na ni kama alikuwa shasahau mambo yako, hata ni kama tunamsumbua.
Hapana, yeye anaongea tu na saa yote yeye anaongea na my sisters, unaona, kwa sababu hiyo wakati mimi nilikuwa Malindi, for one year, alafu nikaenda UK. Sasa UK I stayed for 2 years.
And then nikarudi. Kurudi sasa nakuta yeye alikuja mpaka kwetu kwa my mom. Akaanza kucomplain na akaanza kumwambia my mom kuwa I'm the one who caused all this. Unaona? Sasa nilivyorudi nikamsikia mama anaanza kurap sijui nini, mambo chungu mzima, unaona?
Kurap.
Hii sasa unajua yeye alikuwa ni amempenda.
Mamako alikuwa amempenda.
My mom alikuwa amempenda. Na mimi kwao kuna wazazi wake pia walikuwa wananipenda. Lakini sasa kuna sister yangu huyu ambaye yuko Dubai alimuelezea kuwa yeye alikuwa kuna jamaa ambaye yuko States. Sasa huyo jamaa lakini ni kijana mdogo na yeye hataki kijana mdogo, watasumbuana bure. Unaona? Kwa sababu wanasema is a boy of amempita na kama 6 years.
Okay, Bwana Tajiri, unajua tuko kwa redio na kuna time eh?
Ah, it's okay, it's okay.
Tunaenda kwa habari za saa 3. Kwa hivyo kile ambacho nikijaribu kusikia unasema ni kama kuna nafasi, kulikuwa na nafasi ya kwamba huyu mrembo anataka kurudi. Hivyo ndo unasema.
Yes. Lakini sasa she doesn't want to show off at the media.
Na ndio maana labda anataka Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe una imani kwamba kuna vile anataka kurudi, hata ndio maana baada anaongea na madada zako na wengine pale.
Mimi Gidi, mimi nilikuwa na imani ya kuwa anataka kurudi, but since amekata hii simu, hata mimi basi sitaki.
Okay, kwa hivyo wewe pia sasa umesema hutaki sasa.
Ah, mimi hata mimi sitaki.
Bwana Omari jamani. Kwa hivyo sasa ni vita ya ego sasa. Hii sasa ni ego kwa sababu wewe
Because if she doesn't want, if she doesn't want, if she doesn't want, then itakuwa ni kama kusumbuana naye bure.
umejaribu
Yes.
Hautaki kuonekana ni kama wewe pia unamfuatafuata.
No. They actually, Gidi, I'm telling you, in Kenya right now, the ratio is 1 to 7.
The ratio of men to women 1 to 7.
Yes. Yes. Oh, yes.
Lakini unajua Omari, wewe pia sasa unaonekana ni kama unajipatia kiburi, ila hali ulikuwa umenyenyekea vizuri, unataka kumwomba Wambui msamaha.
No. Nimenyenyekea because I loved her and I love her. My parents love her. My kids love her. Yes. But seems that she is not the right person, the right woman for me.
Okay, kwa hivyo it seems umesha
And this is what I'm going to tell my mom. Yeah.
Bwana Omar, time yangu inaenda, lakini wacha nikuulize swali moja.
Okay.
Is it kwamba ulitaka kurudiana na Wambui kwa sababu familia yako na mama yako walikuwa nampenda, si eti kwa sababu mnapendana?
Mimi nampenda, lakini yeye sasa inaonekana kuna kitu behind anaficha.
Okay. Kile ambacho ningependa kuomba, ningeomba labda usikize wanajambo wanasemaje, kwa sababu huenda wakawa na maoni tofauti ama ushauri ambao labda wangependa kutoa pale kwako, eh?
Yeah, okay. It's okay.
Lakini kwa sasa umesikia msimamo wake na hata amekata simu akisema wacha kunisumbua. Hivyo na ameacha, ametuacha.
Sasa tunasikia hiyo last word amesema, "Siti, wacha kunisumbua wewe."
Okay. Haya, pole sana bwana Tajiri. Wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa sawa, bwana Gidi.
Na tunashukuru sana kwa kuleta kesi yako hapa Patanisho.
Yeah, thank you.
Asante na uwe na siku njema. We. Unajua mwanaume akishaachwa ndio sasa anasema even the ratio. Lakini pole sana bwana Tajiri jamani. I know the feeling. Mwanaume ukishaachwa nasema hata ratio inasema ratio 7 to 1 amesema hii ratio mbona hukuongelea hii ratio kabla uambie wacha kunisumbua. Aki wanaume jamani, to style up, to style up.